بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، قال الناظم رحمة الله عليه: فجاء طيبة الرضا يقينا إذ كمل 53 في يوم الاثنين ودام فيها 10 سنين كملا نحكيها. أكمل في الأولى صلاة الحضر من بعد ما جمع فاسمع خبري، ثم بنى المسجد في قباء ومسجد المدينة الغراء، ثم بنى من حوله مساكنه، ثم أتى من بعد في هذه السنة أقل من نصف الذين سافروا إلى بلاد الحبش حين هاجروا، وفيه آخى أشرف الأخيار بين المهاجرين والأنصار. الناظم رحمة الله عليه alipomaliza kutaja matukio ya Makka akaanza kutaja haya matukio ya Madina, na tukasema alitaja Makka matukio 25. Ametaja katika matukio ya Makka matukio 25. Kisha An-Nadhim rahmatullahi alayhi akazungumzia hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akagura fajaa taibata ridha yaqina, akagura kutoka Makka. Alitoka Makka siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu mwezi wa Safar ndio alitoka Makka. Kisha akaingia Madina Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Jumatatu mwezi wa Rabiul Awwal. Aliingia Madina Jumatatu mwezi wa Rabiul Awwal, na alisuhubiana na Abu Bakar radhiallahu anhu kwenye hijra hii, na mwenye kuwaelekeza njia alikuwa ni Abdullah ibn Urayqit. Abdullah ibn Urayqit alikuwa ndio dalili wao wa njia, na wakati huo ilikuwa bado hajaslimu Abdullah ibn Urayqit, akiwaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar njia, ilikuwa bado si Muislamu. Kwa hiyo wakagura watatu, Abu Bakar Siddiq, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Urayqit akiwa ni dalili wao wa njia. Kisha walipokuwa njiani akawaunga Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira ni maula wa Abi Bakr As-Siddiq, ni maula wa Abi Bakr As-Siddiq. Yeye akawaunga, wakawa wako watu wanne. Kwa hiyo wakasafiri wakiwa watu wanne, Waislamu watatu na mmoja alikuwa hajaslimu wakati huo ambaye ni Abdullah ibn Urayqit. Wakasafiri, fajaa Taibata ar-Ridha yaqina, akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam Taibata ar-Ridha. Taibata ar-Ridha yani al-Madina an-Nabawiyya. Akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam Taiba, Madina, ar-Ridha yani ar-Ridha, fajaa Taibata ar-Ridha, ar-Ridha ni fa'il, yani fajaa ar-Ridha Taibata, akaja ar-Ridha yani Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja Madina. Yaqina yani kwamba hili ni amrun thabit wa mutayaqqanun, mutayaqqan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja mji wa Madina idh kammala 53, alipofikisha katika umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 53. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akiingia Madina alikuwa na miaka 53, kwa sababu alitumilizwa akiwa na miaka 40, miaka 13 akaketi Maka. Kwa hiyo ukiongeza miaka 13 katika 40 ni 53, ndio muda aliokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kasema Nadhim, fi yaumi lithnaini, na hiyo siku alipoingia Madina ilikuwa siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu. Na tawatarat al-akhbar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Makka siku ya Jumatatu na aliingia Madina siku ya Jumatatu. Wadama fiha 10 sinin, na akadumu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina miaka 10 kummalan, yani kamilat nahkiha, Yani tutaielezea matukio ya hiyo miaka baada hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotangulia kutaja hadithi ya Jabir huko nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka siku ya Jumatatu, alitumilizwa siku ya Jumatatu na alizaliwa siku ya Jumatatu sallallahu alaihi wasallam, na alikufa siku ya Jumatatu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kisha akasema akmala fil ula, alipoingia Makka, afwan, alipoingia Madina aliingia kwa njia ya Quba, kwa njia ya Quba, tariqul hijra, sai paka sai inaitwa tariqu alhijra. Aliingia kwa njia ya Quba. Na wasahihu wallahu alam kwamba njia ya Quba iko upande mwingine na Thaniyatul Wadaa iko upande mwingine. Kwa hiyo hakuingia na upande wa Thaniyatul Wadaa, aliingia na upande wa Quba. Ndio hii kasida haithibiti kwa ajili hiyo. Talaa al-badru alaina min thaniyatil wadaa. Thaniyatil wadaa hakuingia na njia Thaniyatul Wadaa, aliingia na tariqi ya Quba. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia na njia ya Quba, jambo la kwanza baada ya kufika Madina, tukio la kwanza, akmala fil ula salat al-hadari, ikakamilishwa swala ya ikiwa ni muqim ya mji uliopo. Yani ilikuwa swala kinyume na msafiri, swala ilikuwa ni raka mbili kama tulivyotaja. Swala ilifaradhishwa raka mbili kwanza kabla ya kufaradhisha raka nne. Yani dhuhuri ilikuwa watu wakiswali raka mbili, asri wakiswali raka mbili kwa msafiri na ambaye si msafiri. Kisha jambo la kwanza baada ya kuja Madina ikakamilishwa salat al-hadar, ikawa dhuhuri ya swali raka nne na asri raka nne na isha raka nne, kama ilivyokuja kwenye Sahihain hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat furidatis salatu rak'atayn thumma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fafuridat arba'a wa turikat salatu as-safari ala al-ula. Asema Aisha, ilifaradhishwa swala raka nne, kisha Mtume ilifaradhishwa swala raka mbili raka mbili, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura ikafaradhishwa raka nne, kisha swala ya safari ikaachwa vile vile kama mwanzo. Ni safari ikabaki vile vile raka mbili, ikawa mtu akisafiri yusali raka mbili. Min ba'di ma jamaa fasma' khabari. Na hili lilikuwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukusanya Jumua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kabla ya kuja Madina, ilikuwa huku Madina kwaswaliwa Ijumaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina kukakusanywa salatul hadar na kukaswaliwa Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Jumatatu akaketi na alishukia kwenye nyumba za Bani Salim ibn Auf, alishukia kwa dur ya Bani Salim ibn Auf Jumatatu, akaketi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa akaketi pale. Na huu muda ndio akajenga msikiti wa Quba, kwa muda huu wa siku tano baada ya kushuka. Thumma bana almasjida fi Qubai, akajenga msikiti wa Quba. Kwa hiyo huu ni msikiti wa ngapi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuujenga? Wa pili. Msikiti wa kwanza ni Masjidu Al-Kaaba, Masjidu Al-Kaaba. Msikiti wa pili ni Quba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga Quba, Na hii kuonesha jambo la muhimu, mtu akishukia sehemu yoyote, kitu cha kwanza aangalie msikiti. Yani ukigura mahali wafaa, kitu cha kwanza uwe na inaya na msikiti. Msikiti wa karibu ni upi? Na ukiweza kutafuta msikiti wa watu wa sunna, yani usukie nyumba za karibu na misikiti ya watu wa sunna, hili ni bora zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akajenga msikiti, kuonesha hili ni jambo la kwanza la muhimu kwenye maisha yake. Muislamu yoyote afaa azingatie misikiti, kwa sababu sala ndio ya kwanza atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliposhuka Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimdiriki Ijumaa akiwa, yani alipoingia Madina ilimdiriki Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sehemu za Bani Salim ibn Auf kama tulivyosema, akaswali Jumaa kwenye sehemu inaitwa Wadi Ranuna, Wadi Ranuna akaswali Ijumaa. Kwa hiyo Jumaa ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiswali pamoja na Waislamu ilikuwa Madina, ilikuwa Madina mutlaqan, na hakumakinika Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake kuswali Jumaa wakiwa Makka, kuswali Jumaa wakiwa Makka. Kisha kujenga huu msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema, Ijumaa iliswaliwa kwa Bani Salim ibn Auf. Kisha msikiti wa Quba ilikuwa ni karibu na nyumba za Amr ibn Auf, Bani Amr ibn Auf, kukajengwa huu msikiti wa Quba na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa masjidu au wa masjid al-Madinati al-Gharra'i. Kisha baada ya Ijumaa kuisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda zake Madina. Yani wakati ule ilikuwa itabiriwa Quba na Madina ni kipande sehemu tofauti, lakini sasa hii yote ni moja tu, yote ni Madina. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kujenga msikiti wa Quba akaenda kujenga msikiti wa Madina, wa Masjida al-Madinati al-Gharra'i, yani bana Masjid al-Madinati al-Gharra'i, akajenga msikiti wa Mtume, msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni baada yule ngamia wake kutua sehemu ya ile kiwanja, na ilikuwa ni mirbadan litamr, ilikuwa ni mirbadan litamr, yani pale alipotua yule ngamia ilikuwa ni sehemu ambao hukusanywa tende, ni sehemu ya tende zikikusanywa ziletwa hapo. Na hiyo ardhi ilikuwa ni ya mayatima wawili, Suhail na Sahl. Ilikuwa ni mirbadan litamr ambao ni milki ya Suhail na Sahl, ambao ni vijana wawili walikuwa mayatima. Mtume sallallahu alayhi wasallam fathamanahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam thamanahum, yani akawapatia thamani ya ile, yani akapiga thamani ya ile ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapatia iwad, akawalipa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sio kwamba kile kiwanja alikichukua tu, la, alilipia, alikinunua kwa wenyewe ambao wale vijana wa kiyatima, akawapatia thamani ya kile kiwanja. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshukia karibu na nyumba ya nani? Abi Ayyub al-Ansari, Abi Ayyub al-Ansari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga yeye na masahaba msikiti huu wake, msikiti wa Madina. Na ulijengwa msikiti huu kwa muda wa siku 12. Walijenga msikiti huu kwa muda wa siku 12, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuanukuu mawe kwa mikono yake na masahaba huku wanukuu wakisema, Allahumma innal ajra ajrul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Allahumma innal ajra ajrul akhirah, ewe Mola wetu, hakika ajri kubwa ni ajri akhirah. Twajenga hii nyumba yako, hatuhitaji ajri ya dunia, tuhitaji ajri ya akhirah. Basi farhamil ansara wal muhajira, ewe Mola wetu warehemu ma ansar na muhajirin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajenga msikiti wake kwa muda wa siku 12.
Kisha baada ya kumaliza kujenga msikiti, thumma bana min hawlihi masakina, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akajenga nyumba za wake zake pambizoni mwa msikiti wake. Na alijenga nyumba ngapi? Nyumba mbili peke yake, kwa sababu alipomaliza kujenga msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wake zake ni wawili peke yake. Kwa hiyo alijenga nyumba mbili, na si sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga nyumba zote. La, hakujenga isipokuwa kukiwa na haja, yani akioa mwingine ndio yafanya nini, yamjengea. Sio kwamba alijenga nyumba kwa pamoja. Alijenga nyumba mbili, ambayo moja ilikuwa ni ya Sauda na nyingine ni ya Aisha radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo akajenga nyumba mbili, wala hakujenga zote kwa pamoja. Thumma bana min hawlihi masakina, akajenga nyumba za hawa wake zake wawili Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye pambizoni mwa msikiti wake. Thumma ata min ba'du fi hadhihi sana, kisha baada ya kumaliza kujenga misikiti mwaka huu wa kwanza Hijiria, wakaja aqallu min nisfi alladhina safaru, wakaja wale muhajirin waliokuwa wako Habasha kule, lakini hawakuja wote, walikuja wachache, yani nusu ama wachache kuliko nusu ya wale waliosafiri, wachache kuliko nusu ya wale waliosafiri. Watu waliosafiri yani wakarudi nusu yao, wakaja, hawakuenda Maka. Waliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amegura ameenda Madina, wao wakaja moja kwa moja kutoka Habasha, wakaja paka kwenye mji wa Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walienda, waliokuwa Habasha ilikuwa ni watu 80 na katika wanaume na wanawake 18. Lakini waliokuja Madina walikuwa ni watu 33 wanaume na wanawake 8. Kwa hiyo mwaka wa kwanza Hijiria, katika wale watu 80 na kitu katika wanaume na wanawake 18, wanawake 8 tu ndio waliokuja Madina mwaka wa kwanza Hijiria, na wanaume 33. Wengine wakabaki kule kule Habasha, hawakuja. Wakaja hawa na wale wengine tulitaja huko kwamba walikuja mwaka wa Khaibar. Mwaka wa Khaibar ndio walirudi wale waliobakia, lakini hawa wakaja baada ya kusikia Mtume ameenda Madina, nao wakarudi kutoka Habasha mpaka wakaja wakakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wafihi, na huu mwaka, akha ashraful akhyari, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaunganisha maansar na muhajirin, akawafanya mandugu katika nyumba ya Anas ibn Malik. Wakakusanywa, wakanu 90 rajula, walikuwa watu 90, nisfuhum min almuhajirin wa nisfuhum min alansar, kama alivyotaja Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kwenye Zad al-Ma'ad. Thumma akha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina almuhajirin wal ansar, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafanya mandugu muhajirina na ansar fi dari Anas ibn Malik, kwenye nyumba ya Anas ibn Malik. Wakanu 90 rajula nisfuhum min almuhajirin wa nisfuhum min alansar, walikuwa watu 90 kwenye nyumba ya Anas, nusu yao ni muhajirun na nusu yao ni ansar. Akha bainahum ala almuwasat, akawafanya mandugu kwenye kuliwazana, kwa sababu hawa maansari wako kwao na hawa ni muhajirin. Siku zote mtu hupenda kwao, huku ni ugenini. Watu wamekuja Madina ni wageni, na ile hali na wedha ya Madina ni ngumu. Mtu ameacha mali zake, watu wake wote amewaacha Maka, amekuja huku hana ndugu, hana family. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunganisha kuwafanya ni mandugu wawili wawili, ili mtu ajihisi kwamba ana nani, ana ndugu yake, ajihisi kwamba huyu ndio famili yangu, asijihisi ule upweke, asijihisi ule upweke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaunganisha kwa kuliwazana, bal yatawarathuna ba'da almauti duna dhawil arham. Ikawa mwanzo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameunganisha, na ikiwa ndugu yako katika muhajirin umeunganishwa na Mtume, huyu ukifa ndo anayekurithi, kinyume na jamaa zako wa karibu. Ilikuwa kabla ya kufaradhishwa yani urithi wa jamaa zako, ilikuwa akirithiana mpaka ilipoteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, na wale ulul arham, wale jamaa zako wa karibu wa kizazi, hawa ni aula kukurithi kuliko wengine. Ndio ikakatika ikawa hawarithiani tena, lakini mwanzo ilikuwa wakirithiana, kisha urithi ukaregeshwa kwa watu wa kizazi, na watu walishikana undugu, bali ule undugu wao ukawa zaidi ya undugu wa watu wanavyofahamu, zaidi ya undugu. Na katika mifano iliyopigiwa katika kuunganishwa baina almuhajirin wal ansar, kama alivyotaja sharih, mimma jaa fi hadha albabi ma rawahu al-Bukhari عن أنس رضي الله عنه قال، kwenye Sahih Bukhari hadithi Anas radhiyallahu anhu asema, qadima Abdurrahman ibn Auf al-Madinata. Abdurrahman ibn Auf alikuja Madina, faakha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bainahu wa baina Sa'd ibn ar-Rabi'. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaunganisha Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn ar-Rabi', wakawa ndio mandugu. Sa'd ibn ar-Rabi' ni Ansari na Abdurrahman ibn Auf ni Muhajir. Kwa hiyo akaunganisha baina Sa'd ibn ar-Rabi' na Abdurrahman ibn Auf. Fa'arada alayhi an yunasifahu ahlahu wa malahu. Sa'd ibn Rabi' akamwambia Abdurrahman ibn Auf, mimi na Sa'd ibn Rabi' alikuwa ni tajiri, akaambia mimi nitakupatia nusu ya mali yangu na wake wangu wawili, chagua kabla nuzul ayat alhijaba, chagua yule unayemtaka katika hawa wawili ni muache kisha umuoe. Subhanallah, paka wake amganyia mmoja na wawili, chukua mmoja tena yule umtakaye wewe. Abdurrahman ibn Auf akamwambia, barakallahu laka fi ahlika wa malik, Allah kubariki kwenye familia yako, yani wake zako na mali zako, Allah kubariki. Dullani ala suq, kwenye riwaya nyingine kwenye Sahih Bukhari, dulluni ala suq, mimi nilekeze tu soko liko wapi, sitaki chochote, mali zako wala wake zako, Allah kubariki, mimi tu nilekeze sokoni. Na hii kuonesha husnu dhanni na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ametoka Maka hana chochote, amefika Madina ni mgeni hana chochote, lakini kuwa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba aliyotuamrisha kufanya hijra nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio yajua hali zetu. Kwa hiyo hawezi kutuacha tukadengereka, hawezi kutuacha tukateseka. Akaambia dullani ala suq, nilekeze sokoni. Akalekezwa soko lile pale, akawa tu yuanza akawa na maziwa ya mgando kidogo, kanunua, akaanza biashara maziwa ya mgando yale, maziwa unga na samin, akaanza kuuza pole pole. Allah akamtilia baraka kwenye biashara yake, na hii baraka ni ile aliyomwombea mwenzake, barakallahu laka fi malika wa ahlik, na malaika hukuombea wewe mfano wake. Kwa Allah akambarikia naye kwenye mali yake, akapata faida kubwa. Farabiha shay'an min aqitin wa samn, akawa na yani faida kwenye biashara yake ya aqit na samn. Faraahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam ba'da ayyam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona baada ya masiku, wa alaihi wadarun min sufratin, akiwa ana wadar ni alama ya mafuta mazuri, min sufratin ya rangi ya njano, yani ilikuwa ni mafuta yanayotengezwa kutumia zaafaran. Akamwona na kama rangi ya zaafaran ya perfume, yanukia vizuri. Abdurrahman ibn Auf kajua kuna jambo hapa, yani amuona mtu ankuja hana kitu, alafu ghafla amuona mtu ang'ara mpaka yanukia vizuri. Akamwambia Mtume, faqala lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mahyam ya Abdurrahman, mahyam, Hebu tuambie kuna habari gani bwana? Yani kama ma haluk, ma sha'nuk, ma waraa dhalik, yani kuna nini? Si kawaida. Yani mtu si umone si kawaida yake, umone siku hiyo amvaa vizuri, hata huku pia ulizana, Sheikh umeoa bwana? Sasa Mtume sallam akamuuliza kuna lipi? Abdurrahman ibn Auf akamwambia, ya Rasulullah, tazawwajtu imra'atan min al-ansar, nimeoa mwanamke wa Kiansar. Qala fama suqta fiha, wewe unkuja huna kitu. Fama suqta fiha, umempatia nini kisha? Qala waznu nawati min dhahab, nimempatia wazn ya nawa. Nawat ni tembe hii ya tende, nawat. Kwa hiyo nimempatia yani kiasi ya yani ukubwa wa dhahabu mfano wa tembe ya tende, ilikuwa wanakadiria na khamsatu darahim, dirhamu 5. Dirham 5 wakati ule ni mtu tajiri, si mchezo. Yani subhanallah, amebarikiwa paka akatoa mahari ya dhahabu, kipande cha dhahabu kama hichi chenye thamani kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia vile akamwambia, basi aulim walau bishat, basi chinja tuulishe walima hata kama nkijimbuzi basi. Abdurrahman ibn Auf, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aulim walau bishat. Kwa hiyo hii aulim ni amr. Hii ni masala fiqhia. Je, kutoa chakula kwenye harusi ni wajib? Aulim amr. Je, hii amr ya vipi? Je, ni wajib kutoa chakula ama si wajib? Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.